Tumeamua kuweka fedha nyingi kwenye sekta ya elimu ili kuimarisha miundombinu ya skuli, lakini vile vile kuimarisha usomeshaji na wasomeshaji ili tukuze ubora wa elimu zetu. Tumeamua kuweka fedha nyingi kwenye sekta ya elimu ili tuondoe sekta ya elimu na afya, kwa sababu watoto hawa ni elimu, ni afya, ni maji, ni umeme na mambo mengine. Kwa hiyo tumeamua kuweka fedha nyingi kwenye sekta za ustawi wa jamii ili wananchi wafaidike na mambo hayo. Na kwa hiyo serikali inalazimika, na kwa kushirikiana na serikali ya Muungano, tutaendelea kuimarisha miundombinu ya skuli kulingana na mahitaji ya ongezeko la watu ili kuhakikisha hakuna mtoto wa Kitanzania anayekosa kuingia darasani. Aidha, serikali zitahakikisha mazingira bora ya kujifunza na kufundishia kwa kupunguza msongamano wa wanafunzi darasani kufikia lengo la wanafunzi 45 kama makamu wa pili alivyosema, 45 kwa darasa.